Shemeji.
Shemeji. Vipi?
Sawa.
Tupo tumekupitisha hapa.
Sawa.
Niambie.
Shemeji yangu. Shemeji, nimepata makopo mengi.
Sasa shemeji, kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie shemeji yangu. Ila usinifikirie vibaya.
Kitu gani?
Sasa mbona unaniogopa jamani? Yaani hivi vitu anavyokufanyia mke wako mdogo wangu. Yaani mimi sivifurahii wala nini.
Kama mimi. Unajua sipendi sana mimi anavyonifanyia mke wangu.
Sasa ninaombi kwako
Niambia.
shemeji yangu. Yaani kiufupi tu mimi nimetokea kukupenda wewe.
Shemeji, unipende mimi. Halafu na mke wangu.
Sisi tunafanya siri jamani. Yaani mimi nimetokea kukupenda kabisa shemeji yangu.
Siri mke wangu akijua itakuwaje?
Atajuaje utaenda kumwambia sasa? Eh? Na ukiwa na mimi, sikiza sasa shemeji yangu, na ukiwa na mimi. Hivi vituko vyote navyokufanyia mke wako, mimi sitakufanyia, yani nitakupenda, utang'aa zaidi hata, yani utang'aa.
Kwa sababu ananiambia maneno, mke wangu kaenda wapi?
Sasa ameenda huko kwenye hiyo kibanda chake. Shemeji yangu, au mimi sio mzuri jamani?
Ni mzuri.
Sasa
Nimekubali.
Umekubali? Jamani wao. Jamani nimefurahi. Sasa mbona unanyanyuka unaenda? Mbona hujiamini? Umenikubalia? Jamani asante mpenzi. Nimefurahi. Na hii kazi yako?
Kazi yangu shemeji yangu ina hela. Kilo moja tu ya makopo shilingi 10,000.
We, kilo moja ya makopo 10,000.
Hey,
Kwa hiyo ukiona kilo 5.
50,000.
Kumbe ina hela. Mimi nilikuwa naidharau.
Ah, hii kazi inalipa acha kabisa. Ndio maana 10,000, 50,000.
Kilo moja, kilo 5. Sasa sikiza. Mimi unavyoniona hivi, sawa? Napakaga mafuta ya 15,000. Sawa? Alafu nataka na hizi nguo hizi unibadilishie, yani niwe na muonekano mzuri, afu kubwa kuliko sasa. Nataka uninunulie kigodoro nikivaa, sawa, nguo zangu, sawa? Yaani naonekana na damu, hata nikitembea hivi naonekana na shape. Umenielewa?
Uvae kigodoro, si godoro liko ndani shemeji yangu.
Sio godoro hilo, kigodoro wanavaga wanawake wakiwa hawanaga mashepu wanavaga ili nguo zao ziwa tight tight waonekane wana mashepu.
Kwa mtu wenyewe uvaliwi.
Ah ah. Kigodoro yani ni nguo fulani hivi zinakaa zinakuwa zina maipsi wanawake wanavaaga.
Ah, inaongeza hips.
Hey!
Sawa.
Sio nitapendeza?
Utapendeza.
Hey, utaninunulia hicho kigodoro nikivaa nguo zangu waache kunicheka cheka watu. Waseme mpenzi wake na Lameck jamani siku hizi amekuwa na shepu kumbe amevaa kigodoro.
Haya sawa.
Muone nilivyokuwa mjanja.
Haya sawa shemeji yangu.
Shemeji tena jamani, mimi sasa hivi tuna mahusiano. Niite tu mpenzi wako.
Ila asije akajua mke wangu.
Atajuaje? Kwani utamwambia?
Haya sawa.
Haya. Mimi nipo hapa, unaenda?
Nataka nikaiongezee mpenzi wangu ili niende nikayapime.
Yaani tena uyaokote kabisa.
Ndiyo.
Hey.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Bye mpenzi.
Haya sawa, baadaye.
Haya. Jamani. Nitakavyopendeza mimi. Vipi?
Safi.
Na bora hata nimekuona.
Ina nini?
Njoo. Mimi swala langu lile lile.
Kuhusu nini?
Hivi kwa nini unamfanyia hivi shemeji yangu wewe?
Hivi dada, kwani wewe inakuuma nini? Alafu ni mara ngapi nakuonya kutonifuatilia kwenye mambo ya ndoa yangu, alafu usikii. Kila siku shemeji, shemeji, nataka nini kwa shemeji yako?
Kwa mimi tena namtaka shemeji jamani.
Sasa mbona unaonekana kama vile unamuonea huruma sana?
Basi.
Tuachane nayo, mimi na mpango.
Mpango gani?
Nataka nitoroke.
Utoroke?
Ndio.
Unaenda wapi?
Kwa mama.
Kwa mama.
Eh.
Yaani mama shida, wewe nawe umpekea shida. Si utamuua mzee watu kwa pressure wewe.
Afu sio natoroka mwenyewe, tunaondoka wote hapa.
Mimi na wewe.
Nini? Mbona unauliza kwa jeuri hivyo? Sasa natoroka na hiki kimtaji 50,000 kitaenda kutusaidia huko mbeleni.
Na unaondoka lini?
Sasa hivi yani hapo unavyoniona hapa ndio ninavyoondoka.
Naingia tu hivi kuchukua mzigo wangu naondoka.
Wewe kama unaenda nenda bwana. Mimi nitakuja kesho, kuna mambo yangu sijayamalizia.
Mambo gani yanayokufanya uendelee kukaa hapa?
Binafsi.
Basi sawa, ila kesho hakikisha nakuona kijijini kwa mama.
Haya, msalimie mama.
Haya.
Nini?
Ndio naondoka hivyo.
He, kumbe ulikuwa serious?
Bye.
Haya, wasalimie.
Shemeji, habari ya asubuhi. Sasa tumeamkaje? Shemeji, mke wangu sijamuona tokea usiku wa jana. Yaani mpaka sasa hivi kuna kucha sijamuona mke wangu. Au kalala humo ndani mwako?
Hivi kumbe una taarifa eh? Mkeo jana alitoroka hapa.
Mke wangu alitoroka.
Eh.
Alielekea wapi?
Kwa mama anasema eti akataka tuondoke wote, mimi niondoke naye na wewe.
Kwa hiyo alikuaga wewe?
Ah. Sasa kinachokushangaza nini hapa?
Nampenda sana mke wangu.
Sitaki kunichekesha wewe labda. Unampenda mke wako kivipi sasa anapokunyanyasa hivyo? Kwa kwanza hapa unaongea na kisiki.
Kivipi?
Kwa yale mazungumzo ya jana tuliongea, kumbe alikuingilia hapa akatokea huko.
Ah, hata hivyo acha aende. Unajua alikuwa ananinyanyasa sana mpenzi wangu. Tena bora acha aende tuishi. Nilikuwa namchukia yule. Wewe acha.
Wewe aende zake, tubaki sisi wawili tuenjoy maisha yetu.
Okay. Sawa. Sasa mimi ngoja nikauze makopo ili tupate hela ya kula.
Ah.
Sawa?
Haya, baadaye.
Haya, sawa. Ah, hali yangu jamani.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Za huku.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Mama,
Abe.
naomba unisaidie, mimi na shida.
Na shida gani?
Na safari naelekea mbali.
Unatokea wapi?
Nitatoka huku.
Kwa hiyo kunatakaje?
Mimi hapa naelekea mbali, ila kuna ndugu wangu anaishi huko chini. Kuna umbali mrefu kutoka hapa hadi kule, na muda umeenda sana. Naomba unisaidie sehemu ya kulala kwa usiku wa leo.
Mimi kukusaidia hivi hivi siwezi. Labda nikupeleke kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti?
Hutaki. Najua ulikotokea. Kama una matatizo ukinifia humu ndani kwangu, nitaponea wapi? Nani atakayenisaidia?
Lakini
Kama hutaki basi endelea na safari yako. Toto, nina kazi nyingi, sawa?
mama,
Nini?
naomba unisamehe. Nimekuelewa, tunaweza kuelekea kwa mwenyekiti.
Sawa. Haya. Nisaidie kubeba hizi nguo tupeleke humo ndani, tupeleke kwa mwenyekiti. Mtu una shida unaanza kulalamika. Nyo nyo. Jinga mtupu. Hebu beba hayo maji.
Dada. Abe.